Kisha baadaye nitapeana mchungaji nafasi ya kusalimia umati. Bwana Yesu asifiwe sana. So niko na ujumbe juu ya ufungwa. Tunaweza kuwa tunafanya kazi ya Mungu, lakini kwa hiyo kazi kuna kitu ambayo kitatufunga. Katika hiyo kitu ambayo tunafanya ujumbe na neno la Mungu, lakini kuna wale watu ambao wanatuonea vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wa Mungu wawili waliokuwa wamefungwa. Walipokuwa wakihubiri neno la Mungu, katika hali ya kuhubiri, wale watu waliokuwa wakitaki habari za Mungu wakaona wivu ndani mwao, wakashika hao wapendwa wakaweka kwenye gereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie leo, unaweza kuwa unaishi lakini uko kwenye gereza fulani. Unaweza kuwa unaishi lakini uko gereza, katika gereza ya umaskini. Unaweza kuwa unaishi lakini uko gereza ya ukosefu. Unaweza kuwa kwenye gereza lakini uko na gereza ambayo imeshikilia maisha yako ya wewe kutonawiri katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni gereza ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So hao wapendwa walipokuwa wakitangaza habari za Yesu, Biblia inasema kwamba walishikwa. Hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 22. Kwamba wakashikwa wakatupwa kwenye gereza. Matendo ya Mitume 16 kuanzia 22. Hiyo ninajivunia kwamba ninajiuliza ndani mwangu, shetani alijaribu kuniweka kwenye gereza fulani ili kwamba nisione hatima yangu, ili kwamba nisione baraka, lakini Mungu naye ni nani? Hebu soma ndugu.
Matendo ya Mitume mlango ukiwa ni wa 16 mstari wa 22, Biblia inasema umati wa watu waliokuwepo wakijiunga katika kuwashambulia Paulo na Sila.
Umati ya watu wali kikamilifu. Imagine wewe umeshikwa, umetolewa manguo, wewe umepigwa na unatupwa gerezani na unasema ulindwe kikamilifu, kisha baadaye
Kufuata maelekezo haya, yule mkuu wa gereza akaweka katika chumba cha ndani sana mule gerezani na akawafunga miguu yao kwa minyororo. Ilipokaribia usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu.
Ilikuwa saa 8 wanaomba wakimsifu Mungu. Kisha ujue kwamba pale miguu zao zimefungwa na mikono zimefungwa na wanaimba wakimsifu Mungu.
Nao wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Funguliwa. Yeye akajiuliza nini imefanyika. Ndani mwake akaanza kujiuliza, nitasema nini mbele za watu wengine? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitafanya nini ili nipate kuokoka? Maandiko yanasema huyu mtu alienda akitembea kwa magoti mbele ya Paulo na Sila ili akitaka kujua atasaidika namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu malizia.
Wakamjibu, mwamini Bwana Yesu Kristo nawe utaokoka pamoja na watu wa nyumbani mwako. Wakamwambia neno la Bwana yeye pamoja na wote waliokuwako nyumbani mwake. Wakati ule ule yule mkuu wa gereza akawachukua akawaosha majeraha yao, kisha akabatizwa yeye pamoja na wote waliokuwa nyumbani mwake bila kuchelewa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba hapa ni gereza. Unaweza kuwa unaishi lakini uko kwenye gereza fulani. Leo gereza usipojua vile unaweza toka, unaweza ishi hapo miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo na Sila waliposhikwa wakawekwa kwenye gereza. Maandiko yanasema kwamba ikafika saa 8 ya usiku wakaanza kuomba na kuimba. Amen. Wakaanza kuimba na kuomba. Ghafla ile mlango zikafunguka na zile minyororo zikakatika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule ambaye alikuwa mkubwa kwenye gereza akashangaa ni nini imefanyika. Aliposhtuka akapata ile gereza imefunguka, akakimbia akachukua ule upanga wake ili akitaka kujiua. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye akachukua taa ili amulike ile chumba, yaani amini ni nini kimefanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye akasema ni nini kimefanyika? Akasema Paulo na Sila wakasema sisi tuko hapa. Maanake gereza imefunguka, badala wangetoroka wamebaki pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuna mtu ambaye ameshikiliwa na Kizazi chao cha ukoo. Ako kwenye gereza, lakini Yesu anaposhuka sema mwanangu toka hapa, unasema unabaki tu hapo kwenye hii misingi zetu, unabaki tu kusema hii ni ya kwetu, unasema hii ni ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, unaweza toka kwenye gereza, unaweza achilia hiyo gereza, hiyo gereza inaweza achilia maisha yako, ukatoke ndani ukawa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo na Sila ikawafanya ule mkuu wa gereza akapata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe leo unaweza kuwa kiongozi katika boma yenu, ukafanya wafu wa kwenu wakapata wokovu. Yule mtu akaambia hata wa kwenu ataokoka, na akasema nitafanya aje? Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambiwa ukubali Yesu Kristo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Gereza ni nini katika maisha yako? Unaweza kuwa umefungwa, lakini ni mzuri ujiulize, nitatoka aje kwenye hii gereza? Nitafanya nini nikatoka kwenye hii gereza? Paulo na Sila hawakutetemeka. Wao walikuwa na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe imagine, kumbuka, hao wamekuwa wakihubiri Injili, wamekuwa wakitangaza watu wanapona, wamekuwa wakihubiri watu wanafanikiwa, lakini wale wengine wanasema hao wanafanya nini? Tena maandiko yanasema kwanza sio ni Wayahudi. Wamekuja kubadilisha desturi yetu. Wamekuja kubadilisha desturi ambayo sio kwetu. Kile iko watu hao washikwe. Watu hao wakishikwa, baadaye watolewe manguo, vazi lao, wapigwe viboko. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kupigwa viboko na hayo baadaye kufunguliwa, si hao walifanya nini? Walisema waliosha hiyo majeraha. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipigwa wale Paulo na Sila, lakini baadaye waliosha hiyo majeraha. Nataka nikwambie nini? Unaweza kuwa katika hali fulani ya ufungwa, lakini ruhusu Yesu akufungulie. Ruhusu Yesu ili kwamba ambie Yesu, hali hii imenichoka. Mimi sistahili niishi hapa. Nahitaji nikafunguliwe. Utafunguliwa mpendwa. Utatoka katika hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna magereza sio ya kwetu. Kuna hali sio ya kwetu ambayo shetani ameshikilia tu, lakini sio ya kwetu. Hizo ni magereza ya shetani. Na ugonjwa sio sehemu ya maisha yetu. Na kukosa pesa sio sehemu ya maisha yetu. Ni leo nimwambie Yesu kwamba nitoka katika hali hii. Hii gereza ambayo niko si ya kwangu, ili nikatoke niwe huru, nikatoke nikafanikiwe, nikatoke nikaone baraka zangu, maana ugonjwa hii sio sehemu ya maisha yangu. Haleluya. Pigia basi Bwana makofi mazuri. Leo tunaishi lakini tunajikuta kana kwamba tuko gerezani. Lakini Yesu alitufungua. Lakini kwa sababu sisi wenyewe tunarudi kwenye gereza, tunajikuta tumefungwa, tunajikuta kwamba tumeshikilia maisha yetu kama ya ugereza. Haleluya. Lakini Yesu ametuweka huru. Kuna kile leo hii unaweza ambia Yesu, nimetoka kwenye gereza. Gereza ya kukosa pesa nimetoka. Gereza ya umaskini nimetoka. Gereza ya kutokufanikiwa nimetoka. Ugereza ya kuishi katika damu ya ukoo nimetoka. Manake imenishikilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kuambia kwamba kuna mtu anaweza kuokoka lakini ameshikilia damu ya ukoo. Ameshikilia vitu vya kwao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie mpendo, usipokuwa kiri katika maisha yako ya Ukristo, shetani atakuweka kwenye gereza. Na anapokuweka kwenye gereza atakutesa. Na anapokuweka kule atakutesa. Maanake atakutoa manguo, atakupiga viboko. Na kutolewa manguo kupiga viboko, hiyo ni mateso, sio sehemu yako. Hiyo ni mateso, sio sehemu ya kwenu. Hiyo ni mateso ambayo yamekuweka katika hali ambayo ukijiangalia sio wewe mwenyewe. Haleluya. Wewe unapokuwa Mkristo mzuri, ambia Mungu unishikilie ili kwamba nikatoke kwenye gereza hii. Haleluya. Na anapenda kusema kwamba hakuna kitu kizuri isichokuwa na gharama. Ni lazima ugharimike katika sehemu ya maombi. Ni lazima ugharimike kutoa sacrifice kwenye madhabahu, ama ugharimike kutoka tu kwako kuja kwenye kanisa. Haleluya. Kazi ya Mungu ni lazima ugharimike. Kazi ya Mungu lazima ugharimike. Wapendwa, kuna kazi ya Mungu ya bure. Haleluya. So ni kujitoa na kusema mimi naenda. Na kujitoa na kusema ninasimama na wewe. Utakuwa umemaanisha kwamba umetoka kwenye gereza. Paulo na Sila waliposhikwa, hao wako na wasiwasi. Wakasema kuna Mungu juu mbinguni ambaye atatusaidia sisi, ambaye atafanya ile ushindi ili tukatoke kwenye gereza. Hawako na wasiwasi. Maanake wakati gereza ilifunguka, kama ungekuwa ni watu wa kimwili wangetoroka, lakini wakasema tudirishe huyu Mungu aone Kwamba ni Mungu ametenda miujiza ili kwamba ule mkuu wa gereza apate kubadilika, ajue kwamba kuna Mungu ambaye yuko mbinguni, ambaye anasaidia watu ambao wamefungwa, ambaye anasaidia watu ambao wamelemewa, ambaye anasaidia wale watu ambao wana mizigo. Sasa sisi hatutatoroka. Haleluya. Wangekuwa tu hivi watu wangetoroka, lakini ukasema tutabaki tu hapa, tutabaki tu hapa ili huyu mtu aone kuna Mungu juu mbinguni. Haleluya. Na hata na wewe leo hali unayopitia, kuna Mungu juu mbinguni anakuangalia. Usione hali yako kuna mtu anaangalia. Mungu anakuangalia na anajua vile unaishi, na anajua hadi za moyo wako, anajua hatima yako, anajua kuna kesho yako mzuri. Haleluya. Leo unaweza kuwa mbaya, lakini kesho ikawa mzuri. Leo unaweza kuwa unalia, kesho unaweza cheka. Leo unaweza kuwa unadharauliwa, kesho ukapewa heshima. Haleluya. Sisi wote ni wanadamu, lakini tumtumainia Mungu juu mbinguni. Maanake huyu Mungu ana sehemu yake ambayo kila mtu ana urithi wake. Haleluya. So ukimwamini Mungu anaweza kubadilisha vitu. Anaweza tenda kitu kipya. Hebu soma Isaya. Isaya 40 mstari wa 31. Kwamba ukiwa umejitolea katika neno la Bwana, anaweza kufanya wewe kuwa upya. Anaweza kubadilisha wewe kuwa mrembo tena. Anaweza kubadilisha mawazo yako. Anaweza renew your mind. Isaya 40 mstari wa 31.
Mstari wa 31 Biblia inasema, bali wale
Tumainio.
wamtumainiao Bwana atawafanya upya nguvu zao,
Wale wamtumainie Bwana atafanya upya nguvu zao.
watapata juu kwa juu kwa mabawa kama tai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa umefika mahali ukalemewa na nguvu, lakini Bwana anaweza rejesha wewe ukawa upya. Haleluya.
Amen.
Anaweza kurejesha katika ile nguvu mpya, ukawa na ujasiri, ukawa na matumaini. Maana amesema wale ambao wana matumaini anaweza kawarejesha tena akawapa nguvu mpya. Haleluya. So mtumainie Bwana katika maisha yako. Licha katika mambo mengi, lakini mtumainie Bwana. Bwana ni mwaminifu katika maisha yetu. Wale wamtumainio Bwana atawapa nguvu mpya. Ni nani leo ambaye anamtumainia Bwana, ambaye anahitaji Bwana akampe nguvu mpya? Bwana Yesu nasifiwe sana. Haleluya. Paulo na Sila walipewa nguvu mpya kwa sababu ya nini? Waliingia ndani mle gerezani, wakaanza kumsifu Mungu. Wakaanza kupiga kelele wakimsifu Mungu, wakimwimbia Bwana. Baadaye Bwana akawapa nguvu mpya. Maanake walikuwa wanamtumainia kwa Bwana. Walikuwa wametoa mawazo yao yote mbele za Bwana. Unaweza kuwa Mkristo lakini ndani mwako unakuwa na double minded. Leo unafikiria kwamba ni Yesu atanisaidia ama ni nani atanisaidia. Nataka nikwambie mpendwa, umwamini Kristo. Maanake Kristo anaweza kukusaidia. Licha katika changamoto hizi anaweza kukusaidia. Unapokuwa Mkristo ambaye unaangalia huku na huku, Bwana anaweza kukusaidia. Haleluya. Angalia katika hali changamoto ipo, ambia Kristo, wewe ndio tumaini langu. Wewe ndio jawabu langu. Katika hali hii Bwana unayajua. Basi katika hali hii ingilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Zungumza, ambia Bwana, mimi sitatoka hapa. Unamshikilia, ambia sitatoka hapa kama sijaona tena kitu. Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Yesu Kristo ndio taa ya miguu zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni zaidi kuna ushuhuda, maana yake wakati mke wangu alitolewa kule hospitali, unajua roadblock hapo watu walijaa, walifikiria mtoto amekufa ama huyu mama amekufa. Lakini walipoona yule mama ametoka na ujasiri akaingia kwenye gari, wakasema kumbe amepona. Maana yake kulikuwa na wadui walikuwa wanafikiria kuna kitu kibaya ambayo imetendeka. Haleluya. Kuna watu walikuwa tayari wanarusha mishale. Kuna watu tayari walikuwa wanarusha, wanaangalia macho zao ni nini kinatokea. Lakini Mungu naye akawa katika upande wangu. Wakati ambaye nimeambia watumishi wa Mungu, simama na mimi kwenye maombi, maanake hali hii sio kawaida. Lakini Mungu akawa Mungu. Nikaona ninatoka kwenye hiyo gereza, nikatoka huru nikiwa huru, nikaona Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo akiwa katika upande wetu, ni nani atainuka kuwa kinyume chetu? Hakuna atakayeinuka.
Nobody.
Hakuna atakayeinuka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usijione vile uko hivyo leo unajidharau. Kuna Mungu ambao unayemuomba.
Kuna Mungu ambaye yuko juu mbinguni, ambaye anajua haja zako, ambaye anajua hatima yako, ambaye anajua kesho yako. Leo yako inaweza kuwa mbaya, kesho ikawa mzuri. Usiku leo unaweza lia, lakini kesho ikawa mchana ukafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi dhoruba ni za kawaida tu. Hizi dhoruba ni za kawaida. Ni lazima tuyapitie. Kama Yesu Kristo alipitia, sembuse wewe mwanadamu huwezi pitia. Ni lazima tuyapitie. Na lakini tukaona mkono wa Bwana inaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo ataonekana. Bwana ataonekana. Licha katika hizi vitu vitafanyika, wanadamu wataongea, lakini Mungu naye ni nani? Kuna Mungu juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye anajua leo yako, ambaye anajua kesho yako, ambaye anajua vile unaishi, ambaye anajua kwamba wewe utakuwa nani katika maisha, na wewe utakuwa wapi katika maisha yako, watoto wako watakuwa wapi katika maisha yako. Kuna malaika tayari Bwana ametenga hata juu ya watoto wako. Licha watu wanaweza kuwa kwenye gereza fulani, lakini hiyo gereza ni ya muda tu, hiyo kifungu ni ya muda tu. Ikifika wakati itafunguliwa. Paulo na Sila yao ilikuwa ni mwisho saa 8, lakini yako haiwezi fika hiyo muda. Itafika mwisho, itaisha. Itafika mwisho yako itaisha, ikawa ya baraka. Haleluya. Mtumainie Bwana. Tumainie Bwana. Bwana ni mwaminifu. Amen. Haleluya. Hapo katika tukiambia kila mtu atoe ushuhuda, kila mtu ana ushuhuda yake. Amen. Lakini kila mtu anapotoa ushuhuda yake, mwingine anapotoa hapo unatamani kulia. Amen. Lakini ni Bwana anatutia sisi nguvu na kusema kwa sababu huyu Mungu ambaye ametuweka sisi hapa, ni lazima tumwamini na tuwe na ujasiri. Na ni lazima tusimame tukisema kwamba Bwana ni mwaminifu katika maisha yetu na atatupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ndugu amefundisha kwamba tusiogope. Unajua mara nyingi uoga inafanya mtu aweze kusema kitu. Uoga mara nyingi huwezi kuona baraka zako. Uoga mara nyingi inafanya wewe huwezi kuona hatima yako. Maana wakati unapokuwa muoga huwezi ukatamka kitu. Hata saa zingine unatamani kuomba, lakini uoga inakunenea, inakwambia wewe ukisema wataanza kutangaza. Wewe ukisema hii, si wataanza kutangaza habari zako. Hiyo ni uoga inakunenea. Hiyo ni uoga inakuzungumzia. Lakini unaposema kwamba kuna Mungu ambaye ananitia nguvu, utasema uoga kaa kando, ninatembea naenda mbele. Maana yake kuna Mungu wangu mbele. Haleluya. Na uoga sio sehemu ya maisha yetu. Uoga mara nyingi inafanya sisi tunakosa baraka zetu. Uoga mara nyingi inafanya sisi hatuone hatima yetu. Paulo na Sila wakakuwa uoga, basi Mungu angedhihirika kwa ule mfungwa mkubwa wa mfungwa. Haleluya. Maanake walikuwa na ujasiri, wakasema hiyo namna gani tunaenda, watu watuchape tu kwa sababu ya huyu Yesu, na Yesu atafanya dhihirisho ili kwamba huyu mtu aone kwamba kuna Mungu juu mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Mungu juu mbinguni ambaye anaweza kufanya kitu katika maisha yetu na ikawa ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Uoga mara nyingi inatufanya sisi tunakosa kuona baraka zetu. Uoga mara nyingi inafanya sisi tunakosa kuona hatima yetu. Maana unapokuwa na uoga, hata uoga inafanyika watu wengi. Hata ukifika hapa mbele, anapokuwa huko nyuma anaweza kuwa kama waimbaji, anaweza kuwa na mawimbo tu inakuja inakuja. Lakini akifika hapa mbele, uoga inamzungumzia, na wewe leo utaimba wimbo gani? Wimbo zinapotea. Amen. Wimbo zinapotea na anabaki akiwa bure, anaanza kutafuta network. Hallelujah. Anaanza ku search network. Anaanza ku search network. Na anapo search network na akiwa na ujasiri, Bwana analeta ufunuo na network inashika. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafanyikanga, sio kwamba ni kitu kigeni. Inafanyikanga. Unaweza kuwa nyumbani unapanga wimbo tu mzuri, lakini ikifika hapa inaruka. Sawa na wahubiri, unaweza fika kwamba leo unaenda kuhubiri hii, lakini ukifika hapa network inaruka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaambia Mungu unisaidie. Bwana unisaidie ili nikawe na kitu ambacho nasema mbele ya watu wako. Nikikuwakilisha hapa kule juu mbinguni utafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo na Sila wangekuwa uoga, hawangeona kwamba kuna baraka zao, lakini wakafanya juu chini ili kwamba wafanye waone ule mtu anabadilika. Mkuu wa gereza anabadilika, anageuka kujua kwamba kuna Mungu juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kumbuka, unatembea na watu, unaombea watu, unapona, Unawatangazia habari njema, lakini kisha baadaye wanakuja kuwashika na kuwapiga. Wanasema kwanza hao sio Wayahudi na tena sio kabila za kwetu, wamekuja kubadilisha desturi ya kwetu, wamekuja kubadilisha mila zetu. Hao watu washike, tuwatupe kwenye gereza na tumepiga viboko ili kwamba usionekane tena. Lakini kuna Mungu juu mbinguni aliwaonekania, akasema hao watumishi wa Mungu ni lazima tuwafanya ili waonekane, ili wadhihirishe kwamba kuna Mungu juu mbinguni. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Mungu juu mbinguni. Haleluya. Usijidharau. Usijidharau mpendwa. Usiwahi jishusha chini kwamba mimi sio kitu. Una dhamana mbele za Mungu. Una dhamana mbele za Mungu. Haleluya. Paulo na Sila wangejidharau, wangejidunisha chini, hawangeonekana. Na ule mtu angeokoka. Mfalme wa gereza angeokoka, angegeuka. Maana kuna miujiza alisema kwamba alikuja akitambaa na miguu mpaka penye Paulo na Sila walikuwa, wakauliza, je, nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maswali za kuuliza Yesu kwamba Yesu, katika hali yangu hii nitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mara nyingi unapokuwa katika hali ya changamoto, hata zingine ndoto ya maombi inapotea. Si kama unaelewa? Unajua kwamba tu mzuri, lakini ndoto ya maombi inapotea. Unabaki tu ukinyamaza. Haleluya. Lakini kuna Mungu ambaye anaweza kukumbusha wewe kwamba wewe ni mwanangu. Ninakupa ujasiri. Ninakutia moyo uendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So umtumainie Bwana kama Paulo na Sila walipomtumainia Bwana. Wakawa na ujasiri, wakawa na usemi, wakasema Mungu wewe ni Mungu, hatutakudharau, tutakuheshimu kwa sababu umetufanya tukawa tunang'aa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu katika ulimwengu huu inafanya mara nyingi wanadamu tunakosa kuona baraka zetu, tunakosa kuona hatima yetu. Kwa sababu ya nini? Ile madharau ndogo ndogo, vile watu wanaweza kukudharau, vile watu wanaweza kukuchekelea, vile watu wanaweza kukuona. Amen. Unajua kuna watu wanaangalia watu katika kiwango fulani. Hii sio kiwango yangu. Hii sio dara, hii sio sehemu yangu. Hii sio ambayo siwezi tembea na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii hawezi tembea na mimi. Lakini ukiwa Mkristo, tembea na kila mtu kwa sababu unajua kuna Mungu ambaye amekuweka kuwa na neema. Maana yake huyo mtu kesho yake anaweza kuwa mzuri. Kesho yako anaweza kuwa msaada katika maisha yako. Huyo mtu anaweza kuwa baraka katika maisha yako. Kuna penye umekwama, huyo mtu anaweza kukusaidia ili ukatoka kule hiyo shimo ama ukatoka kwenye hiyo gereza akakuweka juu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwahi dharau mtu mahali ukasema huyu hawezi nisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyu Paulo na Sila wangeweza kudharau wale baadaye, kwa sababu wale walipiga viboko hawakuona hiyo, hawakutaka kuhesabu hiyo, hawakuhesabu mabaya, au walisema tu kile tunataka tuone kwamba tudhihirishe kwamba Mungu ataonekana hapa, tudhihirishe Mungu anaonekana hapa. Kwa hii gereza leo kuna Mungu aonekane. Kuna mtu lazima aokoke leo. Kuna mtu leo lazima abadilike. Kuna mtu leo lazima atoke kwenye gereza akawa huru. Amen. Hiyo ndio ilikuwa nia yao. Haikuwa wapelekwe ndani watoroke, hapana. Hawakuwa wapelekwe ndani pale waanze kuhubiri, hapana. Walikuwa waingie tu ndani ili kwamba utukufu wa Mungu ikaonekane. Haleluya. Kuna utukufu wa Mungu ambao tunahitaji tu ikaonekane, ili kwamba Mungu anafanya kazi. Kuna Mungu enzini anapofanya kazi, kwamba mwanadamu aweze kuzuia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So unapokuwa Mkristo, usiwahi kukubali kuingia kwenye gereza ambayo sio ya kwako, ambayo iwezi kuleta utukufu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujiingiza kwa vitu ambayo italeta kwamba usione baraka zako. Hizo ni magereza ndogo ndogo. Amen. Kuna vitu ndogo ndogo leo tunaweza jikuta tumeingia ndani ikawa ni gereza, tumeingia ndani. Kuna vitu ambavyo leo hii inaweza haribu maisha yetu kwa sababu kujikuta tumejikuta tumeingia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya kushawishika tu. Mtu anaanza kunenea tu mambo tu ambayo inaweza badilisha mawazo yako. Amen. Na Isaya akasema renew your mind. Renew your mind. Hebu soma Kiingereza hiyo. Hiyo Kiingereza Isaya 31. Renew your mind. Anatubadilisha upya. Mawazo yetu inabadilisha upya.
Lakini unaporuhusu shetani atafanya mawazo yako ikawa dormant, ikawa inakupeleka penye haistahili. Lakini unaporuhusu Bwana, Bwana atafanya kila wakati mawazo yako inabadilishwa. Utakuwa unaona ukuu wa Bwana, utakuwa unaona tu mambo za Bwana, neema ya Mungu tu ikishuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma Isaya 31. 40:31. Inatufanya mawazo yetu kuwa upya. Amen.
But Biblia inasema 31 inasema, but those who hope in the Lord
Those who hope in the Lord
will renew their strength.
watarenew ile nguvu zao na mawazo yao.
They will soar on wings.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tu hapo. Watarenew mawazo yao. Mawazo yako itakuwa upya. Vile vitu ulikuwa unafanya itarudishwa tena inakuwa upya. Ilikuwa labda imezeeka, imechoka, lakini itarudishwa ikiwa mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Paulo na Sila waliposhikwa, mawazo yao tayari ilikuwa imetengenezwa, imeandaliwa, ikawa iko na focus tu mbele za Mungu. Kusema iliyo namna gani itabaki tu imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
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 God is good All the time.
All the time. God is good and that is his name.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaachie mahali pale. Nani ambaye anahitaji maombi?